Tuna
Ai, natosha, mtazoea, mtazoea. Ai, mtazoea.
Vipi?
Bado muda wakati, tulieni hapa. Jamani.
Mbona dada tunaitaki?
Tayari, tayari, guys. Mdogo wangu Rehema. Kumbe una mambo hivyo, yaani una mambo wewe mtoto.
Vyakula vinazidi dada, ndo maana.
Na kweli vinazidi. Nikajua mimi dada yako utaniangusha. Ndikisema boga, ndikisema boga. Alafu sasa udugu wangu, yaani mdogo wangu mimi kila kijishughuli, mara kibembati dada naenda, mara sijui kitarumbeta. Mimi sijai kufuatilia hata kidogo. Kumbe ana mambo makubwa huyu mtoto.
Mtoto anacheza kiuno kama kina mfupa.
Ehe, jamani, kama tulivyokwisha panga jambo letu limekaa sawa. Wale wamesema anachukua nini? Tarumbeta.
Tarumbeta.
Sisi hapa Kigoma. Au unasemaje mdogo wangu?
Kigoma kipige vizuri, tuchukue mkinda. Maana mkinda kikipiga ndindi hadi la.
Lakini sawa. Wao wakichukua matarumbeta sisi tunazama kwenye mkinda.
Safi sana kama alivyosema mdogo wangu hapa. Hana baya. Kakwambia ni ule mkinda ule ndi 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 ndi. Na sisi huko mtikisia maboga.
Yes, subiri kwanza dada.
Mtikisia maboga.
Bado naomba usubiri huko.
Subiri kwanza. Tunakata sare moja au unakata kijola chako?
La! Tabia mimi nikavae sare moja na Tabu Mbovu. Sijalogwa.
Basi unavyoenda kukata uzi, chukua kijola kizuri.
Sijalogwa.
Sio unachukua kijola kina maua maua kama nyuki, hatutaki.
Sasa sikiliza mdogo wangu, hayo maua kama nyuki atachukua Tabu Mbovu na kosi lake, nitacheka.
Unanifurahisha dada.
Na wewe si hatuwezi kuvaa sare moja. Wao na sare yao na sisi tuna sare yetu. Upo? Yaani ni timu pinzani kama Simba na Yanga.
Yaani nataka siku hiyo mtaa mzima uzizime. Tabia na kosi lake. Nani anavyomjua yule Tabu Mbovu? Yesu amechukua matarumbeta. Akijiganga tu kwenye tarumbeta, akili zimeshamhama.
Biashara
Sisi tunapita kwa ushindi mkubwa.
Unajiachia basi.
Tunajiachia tu. Kwani kishingapi? Imeenda hiyo. Ehe, mdogo wangu. Ah, peleka kiredio chetu ndani. Ehe. Udugu wangu, kama unavyojua, twende tukafanye yetu.
Tuondoke tukafanye mambo yetu.
Twende.
Watu na kazi zao mjini, watu na pambe yao.
Ai.
Udugu wangu, yani shoga yangu, hiyo siku hiyo Tabia tukimkamata tunamkinda, yani anakindwa haswa. Tabia atatandika kweli kweli, yani haswa mkando wa maana,
Yaani natamani siku hiyo unavyomniona unavyomkanda. Na mimi nikiingia hapo na mkanda mpaka natoka jasho kama nimemwagiwa maji. Mimi nakwambia.
Kama mtoto kwa mwisho.
Ai. Mimi nakwambia. Yala, yaani Tabia asije akayakanyaga tu akapita papo. Ameisha.
Dada.
Kwisha.
Dada, na hiyo siku ya tarumbeta, yani sisi hatutumii uchawi mkubwa wala nini. Sisi hatuendi kwa mganga, yani tunachotaka kukifanya, babu la tarumbeta akija pom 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 pom, tuna embe mbichi mama. Bichi.
Hapo ndo
Unalifanya hivi embe bichi, unachezesha.
hapa.
Huyo mbu akija tu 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 tu, mate anaja mdomoni. Shughuli inaishia hapo.
Kwisha bado.
Kwisha, tunaua. Tunavuruga vuruga vurugu vurugu vurugu.
Ya.
Tabu kama tabu.
Kazi imeanza.
Kazi imekuwa ndugu yangu.
Hey, kombora limeingia.
Mwaga ile kumbo.
Sasa niwaambie, nimeleta bonge la movie.
We.
Hey, yaani mwaka huu lazima Tabu, nataka uonyeshe umwamba wako.
Aja.
Ah, mwambuyo hapo.
Ukikikamata unapiga huku huku.
Ah.
Shika usiniangushe.
Nipo hapo.
Na kutegemea dada.
Ah, safi. Nipo.
Mi yangu hilo.
We, alafu wewe unayo tabia ni mbaya unayo wewe. Sio siku ile ulituuza. Sasa hivi
Mambo yalienda hivi kuskas.
safari ukituuza, yaani naanza kukukanda wewe ndio namfuata Tabia.
Mna.
Hebu nikuulize kwanza. Hiyo movie kwanza, movie imetimia, imeshutiwa vizuri au ndo makona kona tu?
Sio la nchi, limepanda ndege. Kwa hiyo dada, kazi kwako, jipange dadangu.
Sasa nisikiliza mdogo wangu, hatutaki mbambamba. Yaani kuwa makini.
Niachie mimi.
Aya.
Hatutaki makona kona sisi saa hizi.
We. Mpe huyu.
Mtoto mnafiki.
Ai. Mpe yule.
Mtoto mnafiki.
Twende tumfuatilie kwanza bwana.
Taratibu, mtoto mshamba sana.
Kilichokufanya uje mpaka nyumbani leo ni nini?
Mami, nimeona kimya. Nakupigia simu, simu yangu haupokei, eh? Nakutumia message haujibu. Umeona? Juzi nimekutumia hela, haujasema hata asante. Yaani umeshindwa hata kusema asante, umeshindwa. Sasa unaona kimya na unajua tena tuna mipango kibao tumeongea mimi na wewe. Hata mpango mmoja ambao umeutekeleza mama. Sasa mimi nifanyeje?
Hujui sababu ya kuwa mimi kimya?
Hamna.
Hujui? Una mke huna?
Mimi si nimeshakwambia mimi sina mke.
Huna mke wakati nimepata habari una mke wako na mke wako ananitafuta kutwa nzima anakaa ananitafuta. Na una mwingine mwanamke ana mimba.
Nishakwambia usisikilize ya watu, hayo ni ya watu. Mimi mama nimekuchagua mimi kama mimi nimekuchagua wewe, uwe wangu.
Kwa hiyo watu wakusingizie wewe. Mtaa mzima huu wote wakusingizie wewe watu.
Ndio.
Sasa sikia nikwambie baba, kuanzia sasa hivi ninavyokuambia hapa sikutaki.
Sasa mbona unanifanyia basi zile gharama zote ni
Achana na mimi. Gharama gani? Watu wanatoa migarama yao, unasema gharama 40,000, 30,000, unasema gharama. We vipi bwana? Hebu nipishe hapo mimi nipite.
mama, usinifanyie hivyo bwana.
Hebu achana na mimi, we vipi?
Na. We mama, mbona kama hivyo bwana? We mama. Umesikia mke wangu?
Bebe yangu.
Mimi bwana kuna jambo moja hivi nataka nikwambie hapa.
Jambo gani?
Unaona hapa kwetu kuna migogoro mingi sana na tunagombana sana. Sasa mimi nimekaa nimewaza, nimeona hivi. Hivi kwa nini wewe usiwe na mambo yako na mimi nikafanya mambo yangu? Yaani hapo hamna kufuatiliana. Hivi wewe unalionaje?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unataka kunipa taraka wewe? Unaniacha, si ndio?
Tunaishi lakini mambo ya kufuatiliana yasiwepo. Yaani kwamba wewe ufanye mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Yaani kwamba ile tunaishi lakini tusifuatiliane. Kwa sababu unaona matatizo yote kufuatiliana, na ndio maana migogoro inatokea mingi mara hivi mara hivi kwa sababu ya nini? Kufuatiliana. Sasa naomba wewe ufanye mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Mimi hapo naona kwamba kutakuwa na amani na suluhu kabisa ya ndoa yetu.
Sasa nisikilize kwa umakini. Hapa hakuna mtu kuachwa wala hakuna mtu kutofuatiliwa. Yaani lazima nikufuatilie. Ukikanyaga na mimi nimekanyaga. Ukirudi na mimi nimerudi. Babu, siachi kukufuatilia, wewe ndio mume wangu. Upo? Yaani hapa lazima nikufuatilie.
Lakini huo ni ushauri mzuri, sababu nimeona tunagombana pasipo na sababu yoyote muda wote, yani migogoro haiishi. Kwa hiyo sasa mimi nishakupa hiyo bana, wewe ufanye mambo yako na mimi ngoja kwanza niende chooni kwanza.
Mimi yani siachi hata kukufuatilia. Yaani siachi. Na nitaendelea kukufuatilia kama niache kukufuatilia.
Unachokitafuta hapo ndio iko. Wewe umekaa ugomvi ugomvi tu muda wote. Yaani wewe unawaza tu ugomvi. Hiyo ndio ilikuwa suluhu tu namba moja kwamba bwana tunyoshe mikono juu bwana wewe basi. Wewe fanya yako na mimi nifanye yangu.
Haya, pokea simu yako. Pokea simu. Pokea simu hiyo.
Bana. Kwa mimi naondoka kwanza.
Oye, naomba simu, naomba simu, naomba simu. Naomba simu.
Subiri mimi niondoke kwanza mara moja.
Nipe simu hiyo, unaondoka wapi? Nipe simu hiyo.
Sasa simu yangu mimi ya nini?
Wewe naomba simu, sio nipe.
Haya.
Hapa uondoki. Hapo unakaa hapa.
Sasa si mara moja tu naenda hapo kwa jamaa hapo narudi. Tatizo liko wapi?
Wewe hakuna kuondoka, mtu hapa unakaa hapa hapa leo.
Ndio hayo nimesema mimi hayo.
Na Wewe.
Mtu afanye mambo yake.
Sasa jaribu toa miguu yako uone. Na simu leo pati. Simu na mwamba hapa. Sasa apige huyu mbwa wako aendelee kupiga. Huyu mshenzi wako aendelee kupiga. Sijui labda akamtumia message, piga kwenye namba nyingine. Tutakaa hapa hapa, hakuna kuondoka hapa na simu leo pati.
Bwana, nige simu yangu.
Wewe nikugee simu.
Moja, nige simu yangu.
Wewe sikugee simu wewe.
Mbili, nige simu yangu.
Sikugee simu.
Wewe nige simu.
Hebu acha huko. Shangazi. Shangazi.
Ah, shangazi.
Shangazi.
Kwema jamani.
Kwema
shangazi.
Poa, wazima.
Wazima. Mungu wangu. Ah. Hai. Shangazi za hapa nyumbani.
Nzuri za nyumbani.
Nzuri, mnasemaje hapa?
Sisi hatujambo, sijui nyinyi huko nyumbani na familia.
Ai, sijambo poa.
Leta habari.
Shangazi. Ni bora hata tumekukuta. Maana shangazi na kitu nyiu na kitu pambe shangazi. Kitu akija kuvaliwa hapa mjini shangazi.
Kitu gani?
Aya. Shangazi sare hapa. Shangazi yangu.
Sana.
Sare.
Sare inahusu nini?
Shangazi. Mambo yetu yale.
Nieleweshe ili nipate kuelewa. Kwa sababu mna maneno mengi.
Shangazi. Si unajua sisi vijana, mama sisi tumeingia kwenye mambo ya kutunzana. Maana nimetunza we. Sasa na mimi nikaamua niwe na jambo langu. Kwa hiyo na mimi nirudishiwe nini vitu vyangu.
Maneno yako sio kama siyajui. Huko mitaani habari zako zote zinasikika.
Shangazi kazipata.
Sikilizeni, naombeni hapo mtulie tena mara moja. Hivi mnashindwa kukaa na kutuliza akili zenu mkafanya biashara hata mkafanya mambo mengine? Kwa nini mnakuwa mnajichetua akili na wakati nyinyi ni watu wakubwa? Sina uliza. Kwa nini mnajichetua? Na wewe unashindwa kumshauri rafiki yako hata mfanye biashara mpike vimaandazi?
Ah, shangazi.
Naombeni muondoke. Tokeni kwangu haraka. Hivi mnanielewa? Ah, inukeni. Faster, sitaki kuona. Ashikeni na kijola chenu mnasema. Ah. Tokeni kwangu haraka sana. Shikeni na ile kijola chenu mnajifanya watoto wadogo.